Yaani hapa sina chochote, kwanza nina njaa.
Tafuta kibarua upate hela.
Na hamu ya kuwa na wewe tu wala mnani. Ile ukaribu karibu na nini jana. Usinigandishe tena jamani kama jana.
Kipanga, naomba nikuonye kitu kimoja. Katika karne hii tulipofikia, ni bora ukosane na mzee mwenye hekima kuliko kuelewana na mjinga aliyezeeka.
Nasemaje huyu mshenzi huyu?
Unadhani sasa hivi mimi nimetoka gerezani, sasa hivi naweza nikawa na njia zingine za kusema naweza nikapata hela? No.
Nimechoka. Unajua mimi ni mama mwenye nyumba. Kwa hiyo lazima nihakikishe usalama wa wapangaji wangu wote.
Ya, ni kweli.
Ah, okay sawa.
Kingine?
Ah. Yaani kaka bwana, yaani kaka mimi nafika saa hizi unakuja tena, basi ukute una kikao. Yaani kakaangu uishi vikao wewe. Ah.
Kwani kuna tatizo gani wewe kuongea na mimi?
Tatizo wewe kila siku unataka vikao, unataka kupindua nchi.
Sasa sikiliza nikwambie bwana, achana kwanza na mambo hayo. Mbona unapenda kupiga sana kelele, ndo tatizo lako. Umeelewa? Mimi nimekuja hapa niko vibaya. Yaani hapa sina chochote, kwanza nina njaa. Kwa hiyo mimi nataka unipe hela kidogo nini?
Sasa mimi hela napata wapi jamani? Sina biashara yoyote, ninashinda hapa nyumbani. Bado ningekuwa natembeza karanga. Hizo pipi tu sina huo mtaji. Sasa mimi napata wapi hela jamani?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba huwezi kuchukua hata kidogo nini kwenye vikoba vyenu hivyo sijui nini maupatu mnaocheza nyewe wanawake?
Kweli huko vikoba nipo na uko patu pia nipo. Lakini bado muda wa kuvunja mpaka mwakani mwezi wa 6. Mimi ningekuwa nimejaa sasa hivi hapa singekutolea tu burungutu, kwani tatizo liko wapi?
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Ai. Nenda kafanye mpango. Tafuta kibarua upate hela.
Wewe una roho mbaya sana. Wewe dadangu wewe, basi tu yani sielewi, lakini wewe una roho mbaya sana.
Bwana, endelea kupiga kelele hapo, mimi sije nikaunguza vidagaa vyangu bure. Kwa heri.
Sasa sikiliza. Ngoja uone nitakachokifanya.
Sana ni mheshimiwa.
Ah.
Upo kaka, naona umepumzika, una tabu.
Bwana Chepe. Eh?
Fika mahali kama hapa na tunasalimia wazee kidogo, alafu tunaenda na safari yetu.
Leo naona uko ndani ya gari mzee mwenzangu.
Naona kaka upo umetulia kabisa.
Eh?
Burudani, unasoma kitabu, una shida.
Huonekani ndugu yangu.
Mimi bwana nipo.
Upo?
Mimi nipo ndugu yangu.
Eh?
Mambo tu.
Eh bwana.
Shikamoo mzee.
Marhaba kijana wangu. Kwema bwana?
Kwema.
Bwana Makoti, huyu bwana unamkumbuka? Usinitanie bwana, maana wewe umemsahau huyu. Huyu ni yule mtoto wa dada yangu. Hebu kumbuka kwanza.
Kaka Jafari?
Ah, haya.
Ala.
Umeona?
Jafari?
Naam.
Umekuwa baba. Eh?
Yaani kawa mtu sasa.
Ah bwana eh.
Umeona kimo hicho. Katupita hata sisi. Umeona hiyo?
Vijana mkawi kukua nyinyi.
Yaani unajua kawaida ni kwamba mtoto kama humlei wewe, yaani unakutana kwenda hivi, lakini ukimlea wewe unamuona kama yuko hapo.
Eh? Wacha wewe. Umekuwa bonge la baba Jafari.
Yaani kawa bonge la baba kapanda juu. Si unaona bwana? Watoto wanakuwa sana haraka sana siku hizi bwana.
Aise, hongera sana kijana.
Nashukuru sana baba, nashukuru sana.
Sasa bwana, huyu bwana nimemlea hapa alafu akaondoka akaenda kusoma huko.
Ah, nakumbuka kipindi kile unalewa eh.
Nakumbuka vizuri. Sasa amesoma huko kapata elimu nzuri tu.
Okay.
Hivi sasa huyu bwana ni meneja wa kampuni moja kubwa sana ambayo makao yake makuu yako Arusha.
Wacha bwana.
Ndivyo. Unanielewa bwana? Sasa ile kampuni imefungua tawi hapa Dar es Salaam. Na huyu bwana ndio atakuwa meneja mkuu wa tawi hilo hapa Dar es Salaam.
Mungu akubariki sana kijana. Hongera sana kwa hilo bwana.
Asante. Asante baba, asante.
Hongera sana.
Nashukuru.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Umeona bwana?
Eh?
Sasa huyu bwana baada ya kuja nyumbani ananiambia, mjomba, mimi ni malali niko Dar es Salaam, nataka nikae huku huku. Nikamwambia, Jafari, wewe kwa hadhi yako na elimu yako na namna ulivyo hivi sasa kuwa mtu mkubwa sana katika kampuni, huku hakufai uswahilini. Wewe hadhi yako Masaki, Mikocheni, Mbweni, Huko maeneo ya Mabwepande ndio huko ndo kwenye stahili yako na wenzio huko wenye hadhi yako na elimu yako. Anaambia mjomba, usiniambie chochote, usiniambie lolote. Ananiambia lazima nipate eneo la kuishi maeneo haya haya, nikae na wewe karibu yako. Basi bwana, hivi unavyotuona tuko kwenye zoezi la kutafuta nyumba ya kuishi huyu bwana.
Na shida na shida mwenzio.
Chaja yangu ipo kwenu.
Kwetu anayo
Mdogo wako.
Sawa. We Madebe, kwani kwa nini unapenda sana kuandika riwaya za mapenzi?
Yaani mimi napenda kuandika riwaya za mapenzi kwa sababu nataka kutofautisha kati mapenzi ya sasa na ya zamani. Kwa sababu ukitazama mapenzi ya zamani yalikuwa bora sana kuliko ya sasa hivi.
Wacha.
Unajua mapenzi ya zamani yalikuwa ni mapenzi madhubuti na wazee wetu walifaulu katika mapenzi. Kwa sababu ilifika wakati binti anampenda baba, anamuoa mtoto. Na hii baada ya baba kujiridhisha kuanzia tabia na mienendo ya yule binti. Lakini sio sasa hivi. Sasa hivi hayo mapenzi hayapo kabisa. Na utafiti wangu mimi niliofanya inaonyesha kabisa kwamba wanawake ndo chanzo kikubwa cha kufa kwa mapenzi haya.
Si kweli. Napingana naye kwa 100%. Ninyi wanaume ndio chanzo kikubwa cha kufanya mapenzi mpaka leo yasiheshimike. Mapenzi yamekufa thamani. Mapenzi hayana thamani tena kama zamani. Kwa sababu yenu ninyi. Ninyi mnatumia uongo mwingi sana kuwadanganya wanawake. Kuna vitu mnavitengeneza ili mpate mwanamke. Kwa sisi tunakuwa tunashindwa kuamini ninyi. Na ndio maana mnaona sisi wanawake ni waharibifu, lakini ninyi ndio waharibifu.
Labda nikuulize swali Subira. Hivi hii semi inayosema nani kama mama, wewe unavyoona iko sawa kweli?
Tena iko sawa kabisa na iko sahihi. Na nafikiri aloleta msemo wa nani kama mama aliangalia mbali sana. Lazima ukumbuke mwanamke siku zote ni mtu wa kuheshimiwa. Mwanamke ni kiungo cha familia. Bila mwanamke familia inaweza kuvunjika. Ninyi wanaume mmepewa tu majukumu mkatafute huko mlete basi. Na siku hizi hata sisi tunaweza kutafuta. Mwanamke anabeba mimba miezi 9. Bado anamzaa yule mtoto, anamlea kwa shida, kwa raha. Ninyi wa baba mnakataa watoto wenu. Utaweza kumlinganisha mwanamke na mwanaume?
Hivi wewe mke wangu wewe, mke wangu wewe, lakini jamani. Yaani mimi nimekaa ndani muda wote, labda utatokea sasa hivi, muda huu unazidi kwenda ndani njaa kama kalala paka jikoni, kila nikikufikiria kwamba utatokea sasa hivi, utatokea sasa hivi, hamna. Hivi sasa hivi saa ngapi?
Saa 10.
Saa 10 au bado mpaka sasa hatujala, lakini njaa hii nayo unajua.
Leo hamna kula mpaka nijue faida za hili genge zinaenda wapi. Eh? Manake nanunua vitu. Eh? Naona ni hasara tu. Hamna faida, hamna kitu chochote. Genge linazidi kufa, linafilisika. Siwezi leo hamna kula, kula mpaka jioni.
Da. Kwa ina maana unapozungumza hivyo unanishutumu kama mimi ndo nafilisi hili genge au mimi siwezi kukaa hapa gengeni nikaendeleza huu msingi. Kwa unaidharau bookkeeping, mfanya biashara, nimesomea biashara kombi yangu mimi. Unaidharau wewe bookkeeping wewe. Unanishusha mimi wewe.
Mimi sikushushi bali nakwambia ukweli.
Sio vizuri unavyonifanya.
Karibu, nataka nini? Chungwa eh? Shilingi 200 eh? Haya. Mimi sikushushi, nakwambia ukweli, leo hamna kula mpaka nijue hela hizi zinaenda wapi hapa gengeni.
Mimi najua profit na trade vyote navielewa. Ushaelewa vizuri eh? Sasa usiniambie kwamba eti mimi ndo nafilisi na nina vyeti. Professional yangu kabisa mimi nimesomea biashara nina vyeti.
Mimi sijawahi kumuona mfanyabiashara anakubali hasara.
Sasa sikia, unajua sometime labda mimi nakosea kwenye kitu kimoja. Labda wewe ukitaka mimi niuze nyanya 3, mimi naweka labda 4.
Sawa? Wakati mwingine kwenye change zipo mistake za kawaida. Lakini kwa kuniamini, niamini mimi pia naipenda hii biashara. I love this business.
Haya bwana, mimi naenda.
Utaelewa? Tunaweza kufanya hata mipango ya mikopo mambo akaenda sawa.
Unaona mikopo ni rahisi. Sasa mimi naenda kukupikia. Lakini sihitaji mchezo ndani ya hili genge.
Mimi niko makini sana na nalipenda genge, ndio maisha yetu.
Sio uwe makini. Unachotakiwa kujua hili genge ndo maisha yetu anatuendeleza. Lakini wewe hujui wala uelewi kitu chochote. Mimi naenda kupika.
Sawa, haina shida.
Tutagombana.
Sawa, pika bwana baba. Siku nyingine usiwe hivyo bwana.
Kwanza mimi nampongeza kwa maamuzi yake. Nampongeza kwa maamuzi yake. Huyu atawabadilisha vijana wetu hapa. Eh? Yaani watafuata muonekano wake. Eh? Anaonekana kijana ambaye ana adabu zake, kijana mwenye heshima zake, eh? Kama walivyo mabinti zangu, mabinti zangu hawa, eh? Watu ambao wana adabu, eh? Wana heshima, eh? Na hii yote ni kwa sababu ya kuwalea vizuri. Nimefanya kazi ya kuwalea vizuri ya mabinti, ndio maana wako vizuri. Sasa na wewe umefanya kazi ya kulea, kwa nini bwana umuondoe huyu bwana aende akae mahali pengine? Eh? Kijana, maamuzi yako ni sahihi kabisa.
Nashukuru sana.
Eh? Na katika hili mzee mwenzangu nikuahidi, nitasimama na wewe bega kwa bega, bega kwa bega mpaka tunahakikisha kwamba tunapata nyumba ya huyu kijana.
Kwa bega.
Eh?
Nashukuru sana baba.
Usiwe na wasiwasi.
Asante.
Usiwe na wasiwasi hata kidogo. Nipo. Mimi ndo aliwatani hapa. Sijui kama unanikumbuka vizuri lakini.
Nakukumbuka.
Unanikumbuka eh? Hakuna kitu kinachoharibika kwangu. Na nitakuja mpaka nyumbani kwako kwa mguu wangu nikifanikiwa nakuja.
Asante.
Mimi bwana nashukuru sana.
Ndio.
Na nasema tufanye yote hiyo kazi. Wewe hangaika kwa namna yako na mimi nitahangaika kwa namna yangu. Tukifanikiwa ili kijana wetu apate makazi mazuri, aendelee kuishi hapa.
Hilo ondoa shaka mzee mwenzangu. Mimi nimeshaahidi, nimeahidi. Na nikiahidi mimi huwa siahidi uongo. Hilo sio na wasiwasi kabisa.
Wacha tunaendelea kutafuta tafuta huko. Kwa hiyo mambo mengine yanaendelea. Ukipata na mimi nikipata tutaambizana.
Hapana shaka. Hapa hakuna kitakachoharibika.
Haya bwana. Endelea na majukumu. No,
Unanifahamu mwenyewe.
nakufahamu.
Sishindwi kitu.
Najua.
Karibu sana kijana.
Asante sana.
Karibu sana sana.
Haya.
Jafari. Aisee. Hawa ndio vijana.
Haya bwana.
Haya bwana, hongera bwana.
Kama kawaida.
Hivi ikiwa baba ndiye anayemrubuni mama mpaka anapatikana mtoto, kati ya mrubuni na mrubuniwa nani anatakiwa apewe thamani kwenye hii dunia? Kwa sababu bila ya anayerubuni, anayerubuniwa hawezi kuleta mtoto, eh? Na hii sera ya nani kama mama, kama kweli unakili nani kama mama, lile jina la baba mtu akifa juu ya msalaba linafuata nini? Kwa sababu hata huyu ambaye anamdhihaki baba yake bado anatumia jina lake. Mimi naona wanawake nyinyi ndio chanzo kikubwa sana cha haya mapenzi kusambaratika kwenye ulimwengu wa sasa tulipofikia. Mapenzi ya zamani ilikuwa mwanamke anajihifadhi maumbile yake, kuyaona inakuwa ni kitu fulani adhimu kabisa, jambo ambalo likawasukuma mpaka wanaume wakawa wanaoa, ndo akazaa watoto thabiti. Lakini sasa hivi mwanamke anatembea mtupu kabisa barabarani. Hivi mimi nitapata wapi hamu leo ya kuthubutu kwenda kuoa hali ya kuwa naona kila kitu?
Hivi ulishia kufikiria ni kwa nini hawa wanawake wanatembea nusu utupu? Lazima ujenge hoja, lazima ufikirie ni kwa nini hawa wanawake wanatembea nusu utupu. Wanatembea nusu utupu kwa sababu yenu ninyi. Ninyi ndio chanzo cha kufanya wanawake watembee nusu utupu, ili mradi tu wawalizishe ninyi wanaume. Na kwa sababu mmeshajenga mazingira kwamba wanawake wanaotembea nusu utupu ndo wanawake wazuri, kwa hiyo inabidi na wao wakae nusu utupu. Pengine leo Subira mimi nikaa sikulizishi na hili dela langu, wakati mimi unaona nimejistiri kabisa. Ukoona hapa kuna vitu huvioni, kwa lazima umfuate mwanamke alovaa nusu utupu. Kwa ninyi ndo chanzo cha kufanya wanawake watembee nusu utupu. Hivi unafikiri leo mkisema kwamba hatuwafuati wale wanawake wanaovaa nusu utupu, unafikiri wao wataendelea kuvaa nusu utupu?
Hawataweza, watabadilika. Kwa mbadilike kwanza nini ndo na sisi tubadilike. Sijui umenielewa?
Leo kidogo umejiongeza. Siku moja nitakutafuta nikusimulie umuhimu wa kisu cha ngariba.
Ngariba ndoni
Ya. Nimekwambia nitakutafuta ili nikusimulie uone umuhimu wake.
kuwa na maneno mengi nimekushindwa, naomba mimi nikatafute chai. Haya.
Umeona? Kama nilivyokuambia mazingira ya nyumba nadhani umeyaona vizuri ya ndani. Si ndio? Sasa njoo nikuonyeshe na mipaka hapa. Umeona hii nguzo hii?
Nimeiona nguzo ya umeme.
Hii nguzo kuja hivi.
Ndio.
Sasa usiwe na wasiwasi na hichi choo kwa sababu hichi choo si unajua jirani mwema.
Ndio.
Kwa hiyo wao walivyoharibikiwa na choo chao wakatuomba sisi hapa kidogo nafasi waweke choo.
Sawa sawa.
Na mimi bila wasiwasi nikamwambia bwana kuweni huru.
Sawa sawa.
Haya, ukitaka kujua mpaka mwingine, umeona hili karo?
We matatizo. Matatizo. We matatizo.
Hili karo unatakiwa awe mpaka kule mwisho.
Matatizo.
Umeelewa? Umeelewa?
Nimeelewa.
Hey, sasa kama ukitaka kupandisha hata gorofa,
Matatizo sina kuita wewe.
Sawa sawa.
unapandisha. Unapandisha hata 4. Nadhani hapa huu waya tunawaita tu TANESCO, wanasogeza tu basi.
Natoa. Sawa sawa.
Na huku mwisho umeona ukuta huu mweupe? Hapo ndio mwisho mpaka kabisa.
Huo hapa. Okay. Basi eneo nzuri.
Umeliona?
Liko vizuri.
Ndio maana nimetaka tufanye biashara.
Haina shida.
Unajua mimi na wajua karibu ni wasichana wote hapa mtaani. Maeneo haya yote, maeneo yote, majirani wote nawafahamu, sababu mimi ndo nimekuwa fundi wao mkubwa. Na wengi wao nawafahamu mimi. Sijaona mwanamke ambaye ametulia kwa ukweli, kwa uhakika kama ulivyotulia wewe Tausi. Sasa nikaona kuna wasichana wa maisha, pia kuna wasichana wanasema wazungu wife material. Yaani naangalia pilika zako, nimekuwa nikifuatilia sana mambo yako ya vikoba, biashara zako. Nimekuchunguza kwa undani sana kama je, unakuwa na mahusiano na watu wengine. Nikaona lazima nikwambie ukweli lile lililopo moyoni mwangu. Ningependa moyo wangu nipate sehemu tulivu ya kuweka utulie, na hakuna sehemu nyingine. Nikaona kwako Tausi.
Mimi
Ndio wewe Tausi.
Zagazaga, naomba usinichukulie kirahisi rahisi, yani kama unavyochukulia wanawake wengine na mimi ukachukulia hivyo hivyo. Sivyo nilivyo, umenielewa?
Unajua sisi mafundi tunakuwa kama tuna bahati mbaya. Labda hii ni kutokana na kufanya kazi sana za wakina mama zaidi, kwa sababu wengi waliokuwepo karibu yetu kutokana na fani yetu au na kazi yetu, wengi wao wanakuwa ni kina mama. Utampima, utacheka naye kidogo ili kuvutia biashara, utajisemesha kwake. Sasa kwa aina hiyo ya kazi zetu, wanaume wengi hasa sisi mafundi tumekuwa tukidharaulika na tukionekana wahuni tusiokuwa na mwelekeo wala tusiokuwa na formula ya maisha. Lakini ukweli uliopo, mimi nimekuwa nikipata vijisenti vyangu, lakini sina mtu wa kuniongoza. Nimekuwa ni mtumiaji wa pesa ovyo ovyo, nasaidia watu wengi. Lakini leo hii nimeona nitafute pumziko, niweze kuutuliza moyo wangu katika friji ambayo itapoza baridi la moyo wangu na kunifanya niishi maisha mazuri. Nimeona ni wewe Tausi, na ninakwambia ni ukweli kutoka ndani ya moyo wangu.
Zagazaga, heshima ni kitu cha bure. Naomba niheshimu, nikuheshimu. Nilichofuata hapa ni nguo, sio mambo mengine. Naomba heshima ifuate mkondo wake. Naomba nguo yangu. Naomba nguo yangu.
Okay, haina shida.
Hivi unaona wanawake wote rahisi rahisi tu, si ndio?
Nadhani nimeshasema kwamba sisi mafundi tuna tatizo hilo,
Naomba nguo yangu, unanichelewesha bana.
na kazi zetu zililaaniwa kwa sababu zinahusu wanawake, na hiyo okay.
Sasa bei yangu ndio hiyo ndugu yangu.
Okay, mimi ofa yangu nitakao kupa kama uko tayari, nitakupa milioni 20. Kuna shida.
Ndugu yangu, yani ukubwa wa kiwanja chote hichi hapa unaniambia milioni 20 Mudi.
Siongee mambo mengi.
Da.
Hiyo ndio ofa yangu ya mwisho.
Mimi nadhani mimi na wewe tumeshafanya biashara nyingi tu.
Sasa.
Lakini na mimi sitaki tena tuuane katika hii.
Sasa.
Umeelewa bwana?
Ndio.
Lete milioni 30.
Milioni 30 siwezi kutoa bosi.
Au ndo niende kabisa nikachukue nyumba. Eh?
Wewe kama uko tayari, nimesema hata sasa hivi niko tayari nikakukabidhi milioni 20 ukanikabidhi nyumba. Au basi mimi niondoke nikuache, utanipigia simu.
Ngoja kwanza. Sasa sikiliza, yani mimi sitaki nikunyime nyumba.
Sawa.
Umeelewa? Lakini sasa okay, tutoke kwenye milioni 30. Panda kidogo. Yaani panda kidogo kutoka kwenye milioni 20 kuja hapa juu juu hapa katikati hapa.
Siwezi.
Kidogo mudi.
Ofa yangu ndio hiyo. Labda mimi nikuachie namba yangu ya simu, utanipigia simu. Utaniambia nitakukabidhi milioni 20 hizo. Hakuna shida. Nikuache ujifikirie kwanza.
Sawa. Sawa.
Hamna shida.
Sawa.
Mimi naenda.
Anyway.
Hamna shida.
Nakwambia mjumbe huyu tulishamchoka. Yaani kila siku haya matatizo tu kama alivyokuwa na jina lake. Maana mimi stress spendi. Mjumbe nilichokuitia hapa afadhali mtu mwenyewe tumemkuta. Mjumbe huyu anataka kuuza nyumba.
Wewe nani kakwambia nataka kuuza nyumba?
Niangalizie hapo huyo dada sija akachukua baba machungwa, kuna maembe hapo, kila kitu. Nilindie lindie, au sio mwanangu?
Ni mwanangu na nina haki ya kumtuma popote ninapopataka. Sawa bwana? Na mimi ndo baba wa hii nyumba. Nani Subira? Hebu peleka magazeti.
Subira, ukipeleka magazeti ukirudi na kutandika mpaka utakoma. Na ukiondoka kwa maharage hayapikwi. Hapa pataka hivi hivi na anipige.
Salama iwe mwanzo na mwisho. Mwanzo na mwisho kunitania, sawa eh?
Mjumbe, mimi toka nimetoka gerezani, angalia mazingira niliyoyakuta. Haya niliyaacha na sasa hivi nyumba imechafuka zaidi ya pale nilivyoiacha.
Salimia, eh? Salimia ni?
Marhaba, ujambo?
Mabinti zangu bwana.
Kigoda cha Mwalimu Huseni.
Wewe kijana wewe. Unatazama binti zako fana kigoda cha Mwalimu Huseni. Maana yake nini?